The fragrance of grace has bound us here. That's why we all sing manukato ya neema. Njoo uimbe nasi, imba nasi.
Come, sing with us.
Dear viewer, welcome to Manukato, and this is Imba Nasi. Today on the show, we have a beautiful choir. It's called the Nyaera Youth Choir. Okay, I am your host, Naomi Roosevelt, and I'm going to give you a sneak preview into the history of the choir. This choir was begun way back in 2018. It was the idea of some 6 young, beautiful ladies. They sat during the Youth Week of Prayer and they were like, why not begin a youth choir? And it seemed like a good idea. And guess what? Some of the guys who were initiated into the choir were the guys who had just been baptized during the Youth Week of Prayer. And today we have the choir that has grown with trainers and composers from amongst them. And one of the songs that we are going to begin with has been composed and by one of their own. And so, welcome to Imba Nasi. Yes, we have Nyaera Youth Choir if you just missed it. And I am your host, Naomi Roosevelt.
Wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni, hawatatikisika milele. Wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni, hawatatikisika milele. Kama milima inavyozunguka Yerusalemu, ndivyo Bwana anavyowazunguka watu wake tangu sasa na hata milele. Wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni, hawatatikisika milele. Wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni, hawatatikisika milele. Kama milima inavyozunguka Yerusalemu, ndivyo Bwana anavyowazunguka waja wake tangu sasa na hata milele. Kwa maana fimbo ya udhalimu haitakaa juu ya fungu la wenye haki. Wenye haki wasije wakainyosha mikono yao kwenye upotovu. Bwana, uwatendee mema walio wema na walio wanyofu wa moyo, bali wanaozigeukia njia zao zilizopotoka, Bwana atawaondoa pamoja na watendao maovu. Kwa maana fimbo ya udhalimu haitakaa juu ya fungu la wenye haki. Wenye haki wasije wakainyosha mikono yao kwenye upotovu. Bwana, uwatendee mema walio wema na walio wanyofu wa moyo, bali wanaozigeukia njia zao zilizopotoka, Bwana atawaondoa pamoja na watendao maovu. Bwana alipowarejesha mateka wa Sayuni, tulikuwa kama waotao ndoto. Bwana alipowarejesha mateka wa Sayuni, tulikuwa kama waotao ndoto. Ndipo kinywa na ulimi zetu zikajaa kelele za furaha. Ndipo waliposema katika mataifa, Bwana amewatendea makuu. Bwana alipowarejesha mateka wa Sayuni, Alipowarejesha mateka wa Sayuni, tulikuwa kama waotao ndoto. Ndipo kinywa na ulimi zetu zikajaa kelele za furaha. Ndipo waliposema katika mataifa, Bwana amewatendea makuu. Kwa maana fimbo ya udhalimu haitakaa juu ya fungu la wenye haki. Wenye haki wasije wakainyosha mikono yao kwenye upotovu. Bwana, uwatendee mema walio wema na walio wanyofu wa moyo, bali wanaozigeukia njia zao zilizopotoka, Bwana atawaondoa pamoja na watendao maovu. Kwa maana fimbo ya udhalimu haitakaa juu ya fungu la wenye haki. Wenye haki wasije wakainyosha mikono yao kwenye upotovu. Bwana, uwatendee mema walio wema na walio wanyofu wa moyo, bali wanaozigeukia njia zao zilizopotoka, Bwana atawaondoa pamoja na watendao maovu. Kwa maana fimbo ya udhalimu haitakaa juu ya fungu la wenye haki. Wenye haki wasije wakainyosha mikono yao kwenye upotovu. Bwana, uwatendee mema walio wema na walio wanyofu wa moyo, bali wanaozigeukia njia zao zilizopotoka, Bwana atawaondoa pamoja na watendao maovu. Kwa maana fimbo ya udhalimu haitakaa juu ya fungu la wenye haki. Wenye haki wasije wakainyosha mikono yao kwenye upotovu. Bwana, uwatendee mema walio wema na walio wanyofu wa moyo, bali wanaozigeukia njia zao zilizopotoka, Bwana atawaondoa pamoja na watendao maovu. Kwa maana fimbo ya udhalimu haitakaa juu ya fungu la wenye haki. Wenye haki wasije wakainyosha mikono yao kwenye upotovu. Bwana, uwatendee mema walio wema na walio wanyofu wa moyo, bali wanaozigeukia njia zao zilizopotoka, Bwana atawaondoa pamoja na watendao maovu.
Kwa majina naitwa Freddy Olwalo. Mi ni mmojawapo wa trainers wa kwaya hii ya Nyaera Youth Choir. Nataka niongee kuhusu wimbo huu ambao tumekwisha wimba, wimbo wa Wamtumainio. Huu wimbo unatoka katika kitabu cha Zaburi 126. Huu wimbo ulitungwa mwaka wa 2021. Huu wimbo ulitungwa kwa maana hii. Wakati tulikuwa katika mwaka wa 2020, mwaka wa corona, naamini wote wanajua yale ambayo tuliyapitia ilitufanya na wengi wetu ilitufanya tukaribie kukata tamaa, hata kuachana na mambo ya uimbaji. Wengi sana sana sisi kama waimbaji wa Nyaera Youth tuliamini kwamba hiyo ndio ilikuwa mwisho wetu, lakini tunamshukuru Mungu kwa sababu alisimama nasi mpaka siku ya leo. Wimbo huu tulipoutunga tukasema, tukaona ni vema tumshukuru Mungu kwa yale ambayo tunapitia. Zaburi ukisoma utaambiwa kwamba wanaomtumainia Mungu watasimama thabiti, ingawa wanapitia mambo mengi, lakini Mungu atakaa kama milima inayozunguka mji wa Yerusalemu, na watasimama imara ingawa wanapitia yapi. Asanteni.
Ulileta mzabibu kutoka Misri, ukawafukuza mataifa, ukaupanda. Ulitengeneza nafasi mbele yake, ukatia mizizi, hata ukaujaza nchi. Kwa nini umezibomoa kuta zake, wakauchoma wote wapitao njiani?
Nguruwe wa msituni wanaoharibu hayawani wa kondeni wanaotafuna. Ulileta mzabibu kutoka Misri, ukawafukuza mataifa, ukaupanda. Ulitengeneza nafasi mbele yake, ukatia mizizi, hata ukaujaza nchi. Kwa nini umezibomoa kuta zake, wakauchoma wote wapitao njiani? Nguruwe wa msituni wanaoharibu hayawani wa kondeni wanaotafuna. Mkono wako na uwe juu yetu Bwana, sisi waja wako tuloitwa kwa jina lako. Usitufiche uso wako, tuliita kwa jina lako. Tunaahidi hatutarudi nyuma kamwe, yale ya kale twaomba utusamehe. Pambana nasi tumshinde adui wetu, kwa nguvu zetu pekee hatuwezi. Utushike mkono Bwana, tusimame imara. Mkono wako na uwe juu yetu Bwana, sisi waja wako tuloitwa kwa jina lako. Usitufiche uso wako, tuliita kwa jina lako. Tunaahidi hatutarudi nyuma kamwe, yale ya kale twaomba utusamehe. Pambana nasi tumshinde adui wetu, kwa nguvu zetu pekee hatuwezi. Utushike mkono Bwana, tusimame imara. E Mungu wa majeshi, tunakusihi urudi, utazame toka juu uone, ujulie mzabibu huu na mche ule uliopandwa kwa mkono wako wa kuume, na tawi lile ulilolifanya kuwa imara kwa nafsi yako. Umechomwa moto, umekatwa kwa lawama ya uso wako, twaangamia. E Mungu wa majeshi, tunakusihi urudi, utazame toka juu uone, ujulie mzabibu huu na mche ule uliopandwa kwa mkono wako wa kuume, na tawi lile ulilolifanya kuwa imara kwa nafsi yako. Umechomwa moto, umekatwa kwa lawama ya uso wako, twaangamia. Mkono wako na uwe juu yetu Bwana, sisi waja wako tuloitwa kwa jina lako. Usitufiche uso wako, tuliita kwa jina lako. Tunaahidi hatutarudi nyuma kamwe, yale ya kale twaomba utusamehe. Pambana nasi tumshinde adui wetu, kwa nguvu zetu pekee hatuwezi. Utushike mkono Bwana, tusimame imara. Mkono wako na uwe juu yetu Bwana, sisi waja wako tuloitwa kwa jina lako. Usitufiche uso wako, tuliita kwa jina lako. Tunaahidi hatutarudi nyuma kamwe, yale ya kale twaomba utusamehe. Pambana nasi tumshinde adui wetu, kwa nguvu zetu pekee hatuwezi. Utushike mkono Bwana, tusimame imara. Mkono wako na uwe juu yetu Bwana, sisi waja wako tuloitwa kwa jina lako. Usitufiche uso wako, tuliita kwa jina lako. Tunaahidi hatutarudi nyuma kamwe, yale ya kale twaomba utusamehe. Pambana nasi tumshinde adui wetu, kwa nguvu zetu pekee hatuwezi. Utushike mkono Bwana, tusimame imara. An gi mor nikech an gi Yesu lwandana, simba makayuda, jal ma jochiende ringo gi nyinge, ka an kode luoro onge. In emimiya ngima kana podho richo, kana chomo tho Nyaka chieng'. Abiro pako ng'wononi maduong' nyaka iduogi kendo iom jogi. An gi mor nikech an gi Yesu lwandana, simba makayuda, jal ma jochiende ringo gi nyinge, ka an kode luoro onge. In emimiya ngima kata puodho richo, kata chomo tho mosiko nyaka chieng'. Abiro pako ng'wononi maduong' nyaka iduogi kendo iom jogi. Omiyo chunguru malo mondo wapak Jehova, un ji duto moseduogo geno, wating'e malo kendo wamiye uru duong' kuom ber duto motimonwa. Un jo-Kristo en ang'o ma pod urito? Wawuoguru wadhiyo e pinje duto waland wach maber, wach mar Hosana. Biro ne koro okayo machiegni, waweruru herane, wamiyo wageno, wating'uru nyinge malo manyaka chieng'. Omiyo chunguru malo mondo wapak Jehova, un ji duto moseduogo geno, wating'e malo kendo wamiye uru duong' kuom ber duto motimonwa. Un jo-Kristo en ang'o ma pod urito? Wawuoguru wadhiyo e pinje duto waland wach maber, wach mar Hosana. Biro ne koro okayo machiegni, waweruru herane, wamiyo wageno, wating'uru nyinge malo manyaka chieng'. Ndalo moro piny ne ochami chunyi lit ni onge gi geno. Piny duto neno timo ni mudho, jal mane nyalo resi onge, ng'ama ne dewi onge, wede noringo i kendo ne gidong' ka gigoni siboi. Jawalo neno pek mani e chunyi mino chungi kendo omiyi geno. Ndalo moro piny ne ochami chunyi lit ni onge gi geno. Piny duto neno timo ni mudho, jal mane nyalo resi onge, ng'ama ne dewi onge, wede noringo i kendo ne gidong' ka gigoni siboi. Jawalo neno pek mani e chunyi mino chungi kendo omiyi geno. Omiyo chunguru malo mondo wapak Jehova, un ji duto moseduogo geno, wating'e malo kendo wamiye uru duong' kuom ber duto motimonwa. Un jo-Kristo en ang'o ma pod urito? Wawuoguru wadhiyo e pinje duto waland wach maber, wach mar Hosana. Biro ne koro okayo machiegni, waweruru herane, wamiyo wageno, wating'uru nyinge malo manyaka chieng'. Omiyo chunguru malo mondo wapak Jehova, un ji duto moseduogo geno, wating'e malo kendo wamiye uru duong' kuom ber duto motimonwa. Un jo-Kristo en ang'o ma pod urito? Wawuoguru wadhiyo e pinje duto waland wach maber, wach mar Hosana. Biro ne koro okayo machiegni, waweruru herane, wamiyo wageno, wating'uru nyinge malo manyaka chieng'. Omiyo chunguru malo mondo wapak Jehova, un ji duto moseduogo geno, wating'e malo kendo wamiye uru duong' kuom ber duto motimonwa. Un jo-Kristo en ang'o ma pod urito? Wawuoguru wadhiyo e pinje duto waland wach maber, wach mar Hosana. Biro ne koro okayo machiegni, waweruru herane, wamiyo wageno, wating'uru nyinge malo manyaka chieng'.
Wow. That has been some good music and Gimor. As in, If you didn't get to hear anything, it just means that I'm happy, I'm jovial, I'm full of joy because I have God. And I believe, dear viewer, wherever you are, circumstances may not always be perfect. But if God is on our side, who can be against us? Now, I believe that you have been blessed. This is Imba Nasi, and we have Nyaera Youth Choir with us. Now, we are bringing an end to the first segment of this session, and we are signing out with another beautiful song called Naomi. Yes, I am sure you can begin to imagine what the song is all about, but in the meantime, you can refer to your Bible, revise a little bit of that, and I believe that you are going to be blessed. I am your host, Naomi Roosevelt, and I believe that you are being blessed.
Kik uluonga ni Naomi, luonga uru Mara nikech aseneno malit. Nawuok kae gi jooda duto, kadhi manyo ber e piny mar Moab. Jooda duto te koro osenindo, aduogo dala an gi lweta nono. Omiyo luonga uru Mara, nikech Nyasaye emosetimona kama. Kik uluonga ni Naomi, luonga uru Mara nikech aseneno malit. Nawuok kae gi jooda duto, kadhi manyo ber e piny mar Moab. Jooda duto te koro osenindo, aduogo dala an gi lweta nono. Omiyo luonga uru Mara, nikech Nyasaye emosetimona kama. Naomi otemo wuok e lwet Jehova, oneno mirimb Nyasaye. Nyasachwa manie polo malo, ong'eyo dwaro waduto. Wasikuru Bethlehem, wasikuru e tipo Nyasaye. Enoywe pi wenge duto machwe, noting' malo jood ojwang'wa, genuru Nyasachwa ka wan e chandruok, kinde duto wating'e malo. Singo duto obiro chopo kare, watimuru dwach Jawar. Naomi otemo wuok e lwet Jehova, oneno mirimb Nyasaye. Nyasachwa manie polo malo, ong'eyo dwaro waduto. Wasikuru Bethlehem, wasikuru e tipo Nyasaye. Enoywe pi wenge duto machwe, noting' malo jood ojwang'wa, genuru Nyasachwa ka wan e chandruok, kinde duto wating'e malo. Singo duto obiro chopo kare, watimuru dwach Jawar. Chunje duto moketo geno e wuoche ma piny tiyo mabor gi Jehova. Oganda mathoth wuok e od Nyasaye, gidhi manyo ber e piny mar mudho. Giketo genogi e gigo makalo, apoya nono to gineno malit. Wasikuru e tipo Nyasaye, wayud ngima mosiko manyaka chieng'. Chunje duto moketo geno e wuoche ma piny tiyo mabor gi Jehova. Oganda mathoth wuok e od Nyasaye, gidhi manyo ber e piny mar mudho. Giketo genogi e gigo makalo, apoya nono to gineno malit. Wasikuru e tipo Nyasaye, wayud ngima mosiko manyaka chieng'. Naomi otemo wuok e lwet Jehova, oneno mirimb Nyasaye. Nyasachwa manie polo malo, ong'eyo dwaro waduto. Wasikuru Bethlehem, wasikuru e tipo Nyasaye. Enoywe pi wenge duto machwe, noting' malo jood ojwang'wa, genuru Nyasachwa ka wan e chandruok, kinde duto wating'e malo. Singo duto obiro chopo kare, Murudwa jawar Naomi otemo wuok e lwet Jehova, oneno mirimb Nyasaye. Nyasachwa manie polo malo ong'eyo dwarowa duto. Wasikuru Bethlehem, wasikuru e tipo Nyasaye, neno ywe pi wenge joma chwe Noting'o malo Johana jwang'wa genuru Nyasachwa ka wan e chandruok kinde duto wating'e malo. Singo duto obiro chopo kare, watimuru dwach Jawar. Naomi otemo wuok e lwet Jehova, oneno mirimb Nyasaye. Nyasachwa manie polo malo ong'eyo dwarowa duto. Wasikuru Bethlehem, wasikuru e tipo Nyasaye, neno ywe pi wenge joma chwe Noting'o malo Johana jwang'wa genuru Nyasachwa ka wan e chandruok kinde duto wating'e malo. Singo duto obiro chopo kare, watimuru dwach Jawar.
That's why we all sing Manukato ya neema. Njoo uimbe nasi.